Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa. Yule aliyekaa pale. Amekaa pale. Ndio huyo huyo kwanza. Haya, ongea baba. Mwachieni kidogo hapo.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi kwa majina naitwa Yohana Yusufu Kihio, ni balozi wa CCM nyumba 50 shina namba 3 kata ya Magunga. Nimekatwa miguu, sina bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo bado mimi naitumikia CCM nikiwa natumia wheelchair. Pia nilipokuwa nikikaa nimenyang'anywa nyumba kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa Krismasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi balozi wako sina pa kuishi.
Nani kakunyang'anya nyumba?
Nilikuwa nimehifadhiwa na wakwe zangu. Wakwe zangu baada ya mke wangu kufariki Muhimbili kwa ajili ya kensa, basi wamenifukuza, kwa hiyo sina pa kukaa sasa hivi.
Kwa wako wamekufukuza?
Ndio.
Pole.
Asante. Kwa hiyo
hasa na wewe kwa nini ulisubiri ufukuzwe na wakwe badala ya kutoka mwenyewe?
Nilikuwa naumwa, nimekatwa miguu.
Wakakufukuza wakati unaumwa?
Na bima niliyokuwa nikitumia Muhimbili ndio hii nilikatiwa na kisa Bwakisa mkuu wa wilaya aliondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imekufa, sina 600,000 ya Mke wangu ni marehemu.
Na mkeo yuko wapi? Pole.
Amefariki mwaka jana kwa kensa.
Haya, niambie, unataka nikusaidie nini?
Mimi ombi langu ni kusaidiwa bima ya afya na pa kuishi. Nimeshaomba msaada wa kiwanja kwa mkurugenzi, ulikuwa naye hapo.
Akasemaje?
Na hata barua yangu ameshaipeleka ardhi. Naomba mkurugenzi anisaidie, lakini kwa sababu leo umekuja utaongea zaidi na mkurugenzi aweze kunisaidia haraka.
Yuko hapa hapa mkurugenzi. Aliyekuwa amekaa huku au huku?
Ulikuwa naye hapo juu.
Alikuwa amekaa upande gani?
Huo wa kushoto hapo.
Haya, ombi lake. Msaidie. Ameomba msaada. Na mimi nitakukatia bima ya afya, sawa?
Mimi kwanza. Naambiwa na nani? Na tumekuja hapa.
Sasa hela ya bima ya afya nimwachie mkurugenzi au nimpe nani? Mimi sitaki deni. Nimpe mwenyewe. Ili mbona wadada wengi ndio mnashabikia nimpe mwenyewe? Msie mkaenda kuichukua tena, ni ya afya. CCM oye. Hebu muulize hapo ni shilingi ngapi ya bima hiyo alikuwa amekatiwa?
Bima hii ni ya shilingi 618,000.
Aya, nakupa milioni 1 na change ukale vizuri.
Asante, ubarikiwe mkuu. Asante katibu wangu, asante Mungu.
Aya, no. Aya, no, mpe bibi hapo.
Katika ndoto zangu sijawahi kuwaza jambo kama hilo linaweza likatokea. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru sana katibu wangu Paul Makonda kwa msaada mkubwa alionisaidia. Mimi napenda kuwaambia Watanzania wanaosikiliza kwamba zaidi kwanza tuzidi kupenda chama chetu cha CCM, na Watanzania ina lengo jema kabisa na wananchi wake. Angalia mimi leo wa hali ya chini Yohana Yusufu Kihio nimesaidiwa vitu ambavyo ni hela taslimu na kiti kidhibiti mwendo. Ni jambo kubwa sana ambalo halijawahi kutokea katika wilaya hii ya Korogwe. Kwa kweli tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Ujio wa Makonda hapa umeninufaisha sana, kwa sababu ujio wa Makonda hapa Korogwe umeniletea kitu ambacho ni cha maajabu, kunipa hela kwanza ya bima ya afya, pia kuniahidi kuletea kiti kidhibiti mwendo. Kwa hiyo ujio wa Makonda mimi hapa Korogwe naushukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap.
ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.